Ukimuua mwanangu,
Shukrani huna wewe, mtoto asidi mfisadi mbaya wewe. Yaani roho yako mbaya, sura yako mbaya, mwangalia macho yake yalivyo jamani, mtoto ana roho mbaya sana huyu. Uweke sumu tu, unataka kutua familia nzima jamani. Mtoto muuaji jamani huyu.
sababu ya kuweka sumu ni nini?
Sababu ya kukupa sumu ni nini?
Wewe kiboko. Umenishinda tabia. Puh.
Mama, hili mimi nilikuwa nalifahamu. Kwanza lilianzia kwa Konki. Wewe si ndio ulimwambia Konki asinywe maji?
Ndiyo.
Ni ya watu wazima.
Na we mwanangu, umejuaje yote haya?
Yaani wema wote ambao unaofanyia humu ndani bado unaenda kutuletea misumu tena.
Ukiwa unaishi na watu inabidi uishi maisha ya kesho, usiishi maisha ya leo, maana leo umeishi. Kwa maana yangu mimi niliishi maisha ya kesho, na ndio maana nikalifahamu hili. Labda nikuulize kitu kimoja. Ndio mimi, mamangu, shangazi tukifa, si utabaki na nyumba? Itakusaidia nini?
Nisaidie kitu.
Target yako au lengo lako ni nini sasa?
Bosi, mimi nakupenda na nahitaji unioe.
Mtoto amenishinda tabia.
Kiburi.
Mama, sio amekushinda tabia. Hili jipu umelea wewe, hili jipu umelipalilia wewe, haya matatizo umeyapalilia wewe, na hiki kifo ambacho mimi nataka kukuuliwa na hii damu haibebi, hii haimuhusu wewe, ndio nakuhusu.
We, shika adabu yako wewe.
Sana sana. Ukweli kusema. Wacha aseme ukweli.
Tena shika adabu, funga mdomo wako unapoongea.
Sio anyamaze mama.
Mimi nimemwambia aniwekee akuwekee sumu.
Ukweli kusema.
Hebu ongea, ukinapoongea rekebisha kauli zako.
Ukweli kusema ifi yangu. Wewe chukia usichukie, lakini ukweli kukwambia. Wewe ndio umempa nafasi kubwa ya kumwachia, umembanabana, umemshikashika, utaolewa na mwanangu Plipa, utaolewa. Kiko wapi?
Mwambia sijui oh, olewe na mwanangu, olewe na Kapipi, yasinge kuwepo haya. Leo
Kwa hiyo funga mdomo. Tena funga mdomo wako, alafu uwe na adabu. Una maana mimi nimemtuma wewe akuwekee sumu wewe? Nisikuue kipindi hicho uko tumboni, nimekubeba mpaka umefikisha miezi 9 unakuzaa. Leo nije nikuue sasa hivi?
wewe umepalilia hili jambo.
Nimepalilia kwani silishaisha kwa Husna? Alivyokuja Husna si nilimwambia uolewi tena?
Lakini ifi yangu kubali ukweli tu.
Alafu na wewe nisikilize wewe. Unayedakia maneno juu juu kama gari la moshi.
Hamna. Hamna mama, hili unalijua wewe, unalifahamu.
Haya. Maana huyo ndio shoga yako mkubwa.
Mwangalie vile. Hata akiwa shoga yangu ndio kumwambia amwekee mwanangu sumu.
Sasa umempa njia.
Njia ya nini?
Umempa njia, umempa uhuru.
Njia ya nini?
Anaweza kufanya chochote. Ndio kama hivyo katuwekea sumu tufe.
Hebu jiangalie unapoongea wewe. Huo unafikiria maneno yako unayoyaongea.
Bila wewe huyo asingepata nguvu ya kujitutumua mpaka kutuwekea misumu mundani.
Kuwa makini Mayosa.
Inakuhusu.
Hebu toka mbele yangu.
Sasa utayanywa maji ufe wewe. Haya maji hayamwagwi.
Leo mtandao unaleta shida kweli leo. Hawa Voda sijui nani sumbua hapa. Angalia hapa. Mtandao labda niweke koroboi, koroboi. Antena.
Habari yako afande?
Oh. Salama, salama, ujambo?
Sijambo. Hivi nyinyi mnatuchukuliaje? Mtu anapokuja kuleta lalamiko lake sana anataka msaada kwenu eh? Nyinyi mnatuonaje? Mimi nachotaka pesa yangu nikafanyie mambo yangu mengine. Au umeshakula rushwa unanizungusha? Kama ushakula rushwa niambie nipande ngazi nyingine, labda imekushindwa kazi.
Binti naona sasa sijajua umekuja kishari, unaona kumbuka hapa kituo cha polisi.
Twende utaelewa. Nimechoka afande, tena nimekuchoka, sijui hata nikuweke fungu gani.
Tuliza kwanza pressure yako.
Kwanza nitulize pressure basi baridi.
Tuliza kwanza pressure yako, tuliza pressure yako hapo umekuja sehemu ambayo ni sehemu ambayo ni sahihi. Sawa, na hakuna sehemu nyingine zaidi ya hapa. Sasa ni hivi. Jambo lako nalifanyia kazi mchana na usiku.
Ameniambia utanipigia simu mpaka leo kimya. Hivi nyinyi mnachukuliaje mtu anapokuja kutoa lalamiko lake, mnatuchukuliaje hivi wananchi eh?
Kama sasa sikiliza. Sawa? Hilo kwanza tuliza pressure yako binti. Najua inakuumiza sana, lakini sasa mvumilivu hula mbivu. Mvumilivu hula mbivu. Cha msingi inabidi uvumilie kwanza, sawa? Hilo jambo nalifanyia mchana na usiku, sawa? Hakuna anayelala.
Huyo uvumilivu akivumilia sana anakula zizo.
Hakuna mtu anayelala, tunafanya kazi muda wote, sawa. Na bahati mbaya sasa yule mtuhumiwa wako mpaka leo sijamuona tena.
Nilikuja kistaarabu, nimekuja mara ya kwanza, mkanipa barua, mkaniambia nipeleke kwa mjumbe, nimepeleka, nimefuatisha sheria zote zinazotoka. Pesa yangu kupewa sipewi. Wewe umekupa, wewe umeenda kula na familia yako.
Sasa tulia kwanza. Na ngoja kabisa nimpigie huyu bwana.
Kumbe ulimtoa ndani.
Nimuone.
Wewe si ulisema umeweka ndani wewe. Kumbe uliwatoa.
Sasa tulia. Tuliza pressure yako uko sehemu ambayo ni sahihi.
Na nakusikiliza.
Wala usina jazi.
Hapa mimi leo siondoki mpaka pesa yangu.
Tulia utapata, unaongea na askari hapa, tulia. Unaongea na askari, unaongea na sehemu ambayo iko sahihi. Sasa wewe usiwe na hasira sana. Ngoja tuone hapa. Halo, wewe.
Halo.
Wewe bana vipi? Mbona mpaka leo hujaonekana? Unafanya mambo ya ovyo. Unafanya kama vile kituo cha polisi kama nyumbani kwenu.
Hapana afande, maana pesa ni pesa, yani pesa zinatafutwa kwa mipango. Pesa zitafutwa kama yani pesa kama dhahabu ya sasa hivi yani.
Tena hapa asije na maneno, aje na pesa.
Sawa sasa, lakini si unakeuka makubaliano, tulikubaliana vipi? Tulikubaliana vipi wewe unakeuka? Au unataka na wewe tukuingize humu kwenye shimoni na wewe ukatumikie?
Hapana afande, ninachokiomba ni umesikia Kisoda?
Au na
Ninachokuomba ni kitu kimoja. Mimi hapa nilipo natafuta pesa yako na nilikuwa na mpango wa kuipata sehemu, lakini nimefeli kwa sababu mpango sio matumizi.
Sawa, nimekuelewa, lakini fanya jitihada. La sivyo hilo jambo litageuka, litakugeukia wewe tena, utakuwa mtuhumiwa tena namba 3, utaenda kunyia debe na wewe, kwa sababu naona unaleta mambo ya bra bra wakati wenyewe wanataka haki zao, wanataka mahitaji yao. Yule mama anasumbua, anataka pesa yake, hana msingi, hana nini, wewe unafikiri inakuwaje? Hebu fanya hivyo.
Tena aje haraka tu.
Basi sawa, mimi ngoja basi nije hapo angalau nikuelezee namna ya maisha yangu namna yalivyo kwa sasa hivi, kwa sababu kama ulivyosikia kwamba nina chizi na yule mama kidogo pressure ilipanda, aka moyo ulisimama kidogo, mpaka sasa hivi tunavyoongea hali yake haiko sawa.
Sasa wewe matatizo yako na pesa ya watu wapi na wapi? Lipa kwanza pesa ya watu. Ya matatizo ya kwako, lipa kwanza pesa ya watu hapa ili mambo yaende sawa, mambo mengine yatazungumzika baadaye. Sasa nafikiri umesikia mwenyewe hapa, mtu mwenyewe ndo huyu. Kwa hiyo jambo litafanyika. Wewe ulikuwa na pressure tu bwana bure. Wala usijali, sawa mama?
Nisijali vipi wakati pesa yangu nahitaji? Mimi hapa leo siondoki bila pesa yangu.
Usijali, utapata hapa kituo cha polisi umefika hapa, haki yako itatendeka tu, utapata. Utapata cha kwako. Sawa?
Niambia siku ile nimekuja umewakamata umeweka ndani wewe, au sio wewe?
Ndio nataka nikuelekeze vizuri.
Unapoongea uwe na kumbukumbu.
Sawa, ndio maana nakwambia tuliza, hii ni sehemu ambayo yake tutafanya vizuri, tuna jambo litaisha hilo. Na wewe haki yako si utaipata.
Wifi yangu kipenzi, nimeshindwa kukuambia pale kutokana na mazingira yalivyokuwa sio rafiki. Nilikuwa nakupa taarifa kuhusu Husna. Husna usimtafute. Husna ameondoka nyumbani kwao, amekusanya nguo zake zote, mabegi yote amekusanya, ameondoka. Kwa hiyo kuhusu swala la Husna, sahau.
Sasa wewe ukiniambia Husna sahau, na sahau kivipi na yule ni mke wa mtu? Na unajua kabisa ni mke wa mwanao.
Ndio ameshakuwa sio mke wa mwanao tena, kwa sababu amechoka. Priva akirudi amelewa. Priva ali chakula anachopika. Akimwekea maji haogi. Akifika nyumbani analala na viatu vyake. Maneno kila siku, hea hea, mshike mshike, mtindo mmoja. Kwa hiyo amechoka, ameamua kubeba mizigo yake na kuondoka kwao. Kwa hiyo kuhusu mkwe wako nani Husna, shinaifi yangu, usahau hilo swala.
Mbona haya maswala tulishayaongea na yakaisha? Na nikaongea na Kapipi akasema mama nitaacha. Imekuwaje yeye akaondoka?
Hapo nitashindwa jinsi ya kukujibu. Ila mimi ninachokijua ni hicho. Kuhusu Husna sahau.
Bwana we using'ang'anie hivyo, atarudi.
Sawa.
Hivi mapenzi ya mtu unayajua wewe? Akienda Kapipi kumbembeleza atarudi mwenyewe. Sababu ile hakulazimishwa na Kapipi, bali walipendana wote. Kapipi alimpenda, Husna alimpenda. Kwa hiyo tusitie mkazo kwamba ni tusahau, tusahau, wakija wakirudi aibu itakuwa ya kwetu. Umenisikia wifi yangu?
Sawa, haina shida. Mimi mezani nishakufikishia ujumbe fi yangu. Haina tabu.
Lakini na yeye amefanya kosa, asingeniacha kwenye wakati mgumu kama huu. Angevumilia nitoke kwanza polisi ndo aweze kuondoka. Kwani mimi ningemzuia? Basi mimi sina la kusema, wacha nirudi nyumbani nikaongee na mwanangu. Nisikie mwanangu atasemaje, maana siwezi kuliamua mwenyewe hili neno au kuamua na wewe. Inabidi nirudi kwanza kwa Kapipi nimueleze, kwa sababu hata yeye pia nina imani anamtafuta.
Sawa.
Kwanza ilikuwaje siku alivyokuwa anakuburuza buruza yule afande Kisoda maana? Yangu lakini ulipatikana kwa staili hiyo hapo ulipatikana.
Kunipatikana nini? Nilimheshimu mwanangu tu. Hivyo nafikiri mimi ndo nimeanza kufungwa. Mimi nilishafungwa na nikakaa miezi 6 jela mimi. Nilimkunguta mtu nikampasua akashona nyuzi 8. Wewe ndio umeanza kuniona leo.
Hapo ifi yangu najikaza kizabuni tu.
Walai na hapa wifi yangu. Wewe kwa vile kakako amekufa, wewe ungemuuliza akupe story yangu mimi Sofia Juma wewe. Unaniona sasa hivi wewe nimetulia kwa ajili ya kumheshimu yule mwanangu asije akapata aibu kwa wafanyakazi wenzie.
Haya, afande Kisoda huyo anakuja.
Aende zake, kwani namuogopa?
Afande Kisoda.
Ai, umempenda nawe mwenzangu. Hilo umempenda. Basi wifi yangu wewe nawe huachi wewe.
Mwenzangu, ifi yangu mpenda mimi na kujiba shalo lile.
Unampeleka wapi mwenye kichwa kaa chuchungi?
Hivyo mapenzi anaangalia kichwa kachuchunge. Nilivyomuelewa yule baba. Hivyo nafanya mpango yule baba nioe. Afande Kisoda nimemuelewa.
Ah, wifi yangu na wewe hukui.
Ah, shoga yangu. Kuhusu afande Kisoda tu.
Ah.
Ah, wewe. Hivyo akija kunioa tunafikia tena atakupeleka wewe polisi.
Ai.
Ah, akupeleke polisi anaanzaje tena dada yake?
Mtume roho yangu we.
We, yani yule baba kila anavyojibebisha, anielewe mzigo uelewe.
Wifi. Ni jua tu unavyokazia hivyo, kila ukipiga jicho unamwangalia, kila ukigeuka kulia unamwangalia. Mtoto mbaya wewe.
Afande Kisoda kakaza tu baba. Kila anavyojibebisha, afande Kisoda kakaza.
Mtume.
Jamani afande, jamani mgumu huyu baba. Afande kang'ang'ana, afande haelewi.
Wifi yangu, wifi wewe.
Ifi yangu jamani, kwani kumpenda mtu dhambi?
Sasa unampeleka wapi?
Hata nipeleka jamani, mimi nimempenda afande Kisoda, ni ananizungusha zungusha kalia mule, nikaangalia na lile gorofa lililodondoka.
Unampeleka wapi yule? Mtume. Wewe una shida wewe.
Ah, jamani afande Kisoda jamani mzuri jamani.
Ai.
Mwenyewe nikikatembea naye nikivaa dela langu lile la kushumpa la kumpalama lile nikilivaa lile we
Ah! Wifi yangu.
na kile kiatu changu sina habari we.
Mtume we.
Hey, nitapopendeza siku hiyo na afande Kisoda. Huyo afande Kisoda wewe.
Astaghfirullah.
Ifi yangu sipati picha siku hiyo afande Kisoda akinikubalia umbi langu nitajitahidi kujibebisha wewe. Nitajitingisha tingisha hata kama alimo.
Kwa hiyo wewe nakuuliza hivi, unavyotaka kuchukuliwa uitwe mke wa afande au umempenda tu, umependa yale mavazi au vile alivyonyoa nywele kaa chuchungi?
La kwanza ndo nisikilize kwanza ninachokipenda kwa afande yule afande Kisoda, cha kwanza kwanza jinsi alivyo. Jamani moyo sasa mimi nimepata bahati jamani.
Hey.
La kwanza yule afande Kisoda jinsi alivyo.
Mtume. Mtume roho yangu.
Ifi yangu kaka yako yule.
Safi sana tena.
Kama ushampigia afanye aje. Mimi hapa siondoki bila pesa yangu. Umenielewa sijui afande?
Sawa, umeeleweka, utapata. Wewe subiri sasa, tuuliza dariba. Sehemu ambayo ni mtumiwa wako tayari kishafika hapa.
Haya ndo mfanye haraka tu.
Ndio huyu. Amefika huyu hapa. Wewe una bahati, ungeenda kunyia na wewe debe.
Hodi.
Pita ndani.
Habari yako bosi?
Salama. Karibu.
Asante bosi.
Nakusikiliza.
Nimeona kimya bosi, nimekuja kufuatilia majibu ya kazi.
Umekuja kufuatilia majibu ya kazi.
Ndiyo bosi.
Simu yangu au meseji yangu uliipata?
Nilipata.
Basi unaweza ukasubiria muda ambao ofisi itakuwa na nafasi ya wewe kukuweka, utapigiwa simu. Lakini muda ambao ofisi haina nafasi ya kukuweka wewe, hatuwezi kuforce tukupigie simu wakati nafasi bado haijapatikana.
Lakini bosi, tambua mimi ni binadamu, pia nina familia. Familia yangu yote inanitegemea mimi, na wazazi wangu wapo vijijini wananitegemea mimi, na watoto wapo nyumbani wamerudishwa shule, nategemewa mimi ndo nilipie ada. Nisaidie bosi wangu, nakuomba nisaidie, nipo chini ya miguu yako bosi, nisaidie.
Unatambua kabisa kama ofisi sio chooni, lazima kuwe na utaratibu wake maalum, kwamba kuna utaratibu huu, unapotaka kuongeza mfanyakazi lazima uheshimu, urespect baadhi ya nafasi, au iwe kuna umuhimu wa kumuongeza mtu. Kwa mfano hivi, utaweza kuongezwa au kuwa mfanyakazi katika ofisi yangu Hafu usiwe na mshahara wa kulipwa, utafanya kazi ya namna gani au ya aina gani? Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa ni wewe usubirie nafasi ipatikane uweze kuwa mfanyakazi wa ofisi yangu. Sawa?
Nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Sina maji ya kunywa hapa, yani sina maji. Umeshaniharibia na hali ya hewa kabisa yani. Ana unielewi, unanitilia nuksi asubuhi asubuhi hii, eh? Au unataka roho yangu?
Dada, naomba nionee huruma.
Sina maji. Sasa nikupe nini? Nikupe mkojo au nishakwambia maji sina? Au unataka roho yangu wewe?
Ina maana katika maisha ya sasa hivi, dunia sasa hivi, kizazi cha shilingi 2000, chizi, mlemavu, maskini kwako hana thamani.
Sikuwa na ufahamu huo, nimefahamu kupitia hili. Naomba nisamehe bosi. Nimejifunza kutokana na makosa, nisamehe bosi.
Kwa sababu umekiri makosa, nitakusamehe.
Nashukuru bosi.
Lakini unachotakiwa kujua, kila binadamu aliyeko chini ya jua ana haki sawa na anapaswa kuheshimiwa, kwa sababu mtu hatupwi. Kama tukiwatupa machizi, walemavu, Mungu wa yule ni sawa na Mungu wa kwako wewe. Kwa unachopaswa kujua, usipende kuhukumu au kujiona umefika. Sawa mama?
Sawa bosi.
Kesho uje ofisini.
Bosi amekuja mwenyewe.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335.
Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.